Ningesema mapema, nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home mwewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma. Mwambie Malcolm Linda, ningesema mapema, nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home mwewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma. Mwambie Malcolm
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Miongoni mwa watu ambao waliwahi kufika kwenye maisha ya Malcolm alikuwa ni Alikiba. Alikiba mwana HAS_BILLION alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kumtembelea Malcolm akiwa yeye pamoja na ndugu wa karibu, lakini pia uongozi, na aliweza kuimba naye pia wimbo kama ambavyo unaona namna ambavyo anaimba hapa. Hii video nitaiachia mwishoni mwa hii video pia uweze kuisikiliza mwanzo hadi mwisho. Lakini kwanza ningalitamani mimi niweze kusomea kitu ambacho Alikiba aliwahi kukiandika na amekiandika pia mara baada ya kifo hiki kuweza kujitokeza. Ameenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram akaposti post ambayo alikuwa ameipeleka Twitter. Mara baada ya kuweza kutweet kule akawa ameileta pia Instagram ili mwana HAS_BILLION na mtumiaji wa Instagram pia aweze kutambua kile ambacho alikuwa aliwahi kukifanya kwake. Kama ni mara yako ya kwanza utembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kufuatia kifo hiki ambacho kimejitokeza, Alikiba amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kuachia pia ujumbe wake, na kwa upande wake ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha rafiki yangu Malcolm Ali Masudi, mtoto wa kaka yangu Masudi Kipanya. Allah amweke mahala pema peponi Malcolm, awape uvumilivu na imani familia yake. Alikuwa ameenda kutweet kwenye mtandao wa Twitter na baadaye pia akawa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii posti ina muda wa masaa 4 lakini ina comment zaidi ya 2565. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameguswa sana na hili tukio, na ni miongoni mwa matukio ambayo kiukweli kabisa yamehuzunisha watu wengi. Mastaa mbalimbali wamejitokeza kuweza kuachia pia maoni yao. Mimi nikasema pia miongoni mwa mastaa ambao nimewaona ni Alikiba, lakini pia wacha ni share baadhi ya moment ambazo Malcolm aliwahi kuzipitia kipindi ambapo alikuwa yupo na Alikiba. Na of course hivi ndivyo ambavyo Malcolm aliwahi kukutana na Alikiba, lakini pia video zingine nitaziachia uweze kutazama namna ambavyo pia maisha ya Malcolm yote kwa ujumla ambavyo alikuwa akiendelea. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ningesema mapema, nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home mwewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma. Mwambie Malcolm Linda, ningesema mapema, nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home mwewe, rudi nyumbani, Wasalimie Kigoma. Mwambie Malcolm ningesema mapema nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Anaitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma. Mwambie Malcolm.
Peace be upon you. Nawatakia wote Idi njema na familia zenu, na muomba Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu na atusamehe makosa yetu. Happy Eid. Malcolm the Believer, never give up. Nawashukuru sana Airtel kwa modem wifi, na sasa napata GB 40. Asanteni sana. Sasa nahamia rasmi Airtel. Malcolm the Believer, never give up. Peace be upon you. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Asanteni sana kwa dua zenu. Watu wengi wananiuliza nayopitia magumu, why I'm so happy? Because I feel grateful, thankful and blessed every single day. My intention is to appreciate all good things in my life. I believe Allah loves Malcolm. That is my big secret of my happiness. Malcolm the Believer, never give up. Peace be upon you. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena. Usiku wangu ukuwa mzuri kuamkia leo. Napata maumivu. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri sasa. Dua zenu tu. Tunaopitia magumu hatupasi kulalamika. Tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tujue tuko katika ibada. Malcolm the Believer, never give up. Peace be upon you. Nawatakia wote Idi njema na familia zenu, na muomba Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu na atusamehe makosa yetu. Happy Eid. Malcolm the Believer, never give up.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.